Kuna watu biashara hapo na nini na nini.
Yeah.
So wewe unaweza identify kama nani from the ground? Are you a farmer? Are you a gold miner? What's your background from Kakamega?
I really don't have a very strong background, but maybe I can use my parents' background. My father was a farmer, kwa akipanda miwa for a very long time.
Oh.
He also had a ni club, yeah, there in Chibale, but again he was evicted.
Lots of sugar companies there.
Yeah, we have several. Kuna Mumias Sugar, kuna Nzoia yuko Bungoma though, kuna West Kabras. Yeah.
So impact yao kwa ground iko aje? Because nikipita hiyo barabara unaona tu magari bado zinabeba miwa.
Yeah, zinabeba, zingine zinabeba, kuna zinafanya, but mostly hata hazisiagiwi Mumias ama West Kabras.
So Zinapelekwa wapi?
Zingine sijui zinapelekwa Muhoroni ama zinapelekwa wapi. Yeah.
So unajua Mumias has been a very kwanza imekuwa kwa news sana.
Yeah. Kwa sababu unaweza sema acha nitafute basi niende na UGM, upate wananchi wataki UGM. Wanaweza amua uende na ODM, wataki ODM. Sasa ukisema uende na UDA ndio umeharibu kabisa. Sasa tunataka tuone wananchi wanataka nini kwanza. Tukishajua wanataka
Sasa hii ukiangalia tuko wapi watu wa Kakamega?
Watu wa Kakamega Kakamega kwanzia.
Tuko Kenya Kwanza, tuko United Opposition. Yes, my good people manze, welcome back to Your Stories Podcast. Kama kawaida mimi ni Stema G na mnajua vile si hufanya, tuna host wageni from all corners, ikuwe ni wasanii, wanasiasa, wanafunzi and everything. Wanatuambia stories zao, tuna learn tukienda tukiendanga, na kama kawaida hapa wageni ndio wao hujiintroduce. So uko fiti?
Niko poa kabisa.
Pia mimi niko fiti. Siku imekuwa aje?
Siku imekuwa poa. Tunashukuru.
Leo umefanya nini leo unakumbuka?
Leo biashara ni mingi.
Ile moja tu.
Nimefanya leo. Leo angalau nimesaidia watu wawili watatu kuingiza at least some shillings through some remote tax.
Oh. Oh, as in umewatrain ama ume wa on board?
Nime on board.
Okay. Sawa basi, hiyo itakuwa part of our questions. But jiintroduce kwanza kabla tuende hapo kwa nini?
Okay, Kwa majina ni Shadrack Leverin Lukuru. The CEO Flex Creatives Entertainment. I'm also the CEO Restoring Humanity Foundation. Professionally, I'm a healthcare worker. I did Bachelor's of Science in Public Health. I have also aspirations, which I'm going to aspire for Senator Kakamega from 2020, 2027. Yeah.
Hiyo fiti. Hey, sijui tuanzie wapi? Tuanzie hapo kwa profession, eh? Kwa unasema kuwa na CEO in two organizations, eh? So what do you deal with?
I have two organizations. The Flex Creatives Entertainment. Basically, we nurture young talents. We help actors, those who are upcoming musicians. Also, we help those who are poets, those who are script writers, and even directors like me. We help them to at least be somewhere. We nurture them. Now, when it comes to Restoring Humanity Foundation, it is a charity organization whereby something that really touches me is about humanity. So I do charity. I help the street children. I visit orphanages and all that. Professionally, when my profession, I did Bachelor's of Science in Community Health. But unajua venye mambo inaenda Kenya, we basically don't get employed easily.
What?
So we have to be creative and innovative. And in the process of being creative and innovative, I'm going for the senatorial seat in Kakamega.
Kakamega.
Yeah.
Yeah, so the three profiles, eh?
Yeah.
So tuanzie ya kusaidia young people.
Yeah.
So is it like a record label ama what's the structure?
No, It is a small group whereby we are even all having our show probably in May.
How do you do it?
End of May, we'll be having our show at Kenya National Theatre. We organize for events whereby we nurture. You see, there are those young actors who are not yet known by the society. So we help them, we nurture them, we train them. Like for example, now we are having a script which we are doing with mostly I'm working with campus students from KU, UoN, JKUAT, and here in TUK. So I'm working with those campus students. We are having a script you're going to organize for a show whereby these young people will be able to showcase their talents. Then after showcasing their talents, of course, they will be able to earn a shilling or two, which they'll have to take home. After there, we also shoot films. We have short films. You can check them out on YouTube.
Page inaitwaje?
Basically iko on my page. Iko on my page. My page inaitwa Flex Creatives Entertainment.
Flex Creatives.
Yeah, Entertainment. You can check it there. We whereby we after the stage play, we are planning also to shoot a film, and I believe we will work together kwa sababu sasa si ndio pia nimekujua jua na nimeona pia ni industry yako. Yeah.
Umesema wewe ni director.
Yeah.
So you shoot yourself ama uko na team?
I have a team. Hata one of my team members is there.
Umeona? Oh.
Actually another team is in KU. They are having rehearsals. Hata ndo nilikuwa naharakisha pia nifike huko. Apart from that, if you know Yusuf Dalu,
Yeah, familiar.
I've directed at TUM. I've directed plays.
Oh.
Yeah, so I've done it for quite some time.
Sawa sawa.
Yeah.
So hii mna launch, mshaipatia team jina? Maybe tuiangalie kidogo.
Tuna launch, but bado tuko kwa ile mikakati ya kupanga. You see, you have to go with what is happening in society, so that you see we are dealing with a very different generation which work under something called PI, peer influence. So we have to know, we have to listen to them and see how they want to be put. So bado tuna put into considerations, tuangalie 1 2 1 2. But currently we are calling it Men from Russia. The play is called Men from Russia.
Okay.
But we are going to put in 1 2 because we have to incorporate musicians, small upcoming artists. We have to incorporate models. We also have to incorporate poets. So we might come up with a general name, but the play's name is Men from Russia.
So what's the inspiration behind that now?
The inspiration behind that name, basically, I just went with the trend. It is a script which is basically it is a script telling a story of what is happening in our society, really. So, but basically it has that aspect of kugongeana sana.
Men from Russia.
Yeah.
How does it relate? Okay, kuna Russia, kuna Ukraine na kuna stories zimekuwa watu wakipelekwa Russia, alafu wanadanganywa, wanakuwa wanasema, wanaambiwa wanaenda kuwa security or something, alafu wanapata ni army. So I thought itakuwa endelea na kitu kama hiyo.
No, kulikuwa na mwanaume alikuja Russia akafyeka wanawake wetu.
Oh, yeah.
I don't know if you remember that story.
Hiyo ilikuwa
Yeah, so it basically goes with that. See hiyo mambo.
Oh yeah, the most recent one.
Yeah.
Eh, noma sana. So kwa hii script, yani hawa wasanii, how do you get them? Do you audition ama una scout ama?
Yeah, The auditions were there. But we are still having another audition because we don't want maybe kuna wale information haikuwafikia. But we have a team. Currently we have 38 actors.
We? 38, wengi.
So we have a team of 38, but you see, we'll have to also divide roles, as nimekwambia pia tutakuwa na musicians, dancers and all that. So but it is open to any young artist who is within Nairobi, who is passionate and who is willing to be committed.
So you can make a call. Kuna as in mtu akikuona sahii, he can still come.
Yeah, he can still come.
Watakupata aje?
They can reach out to me. They can call me through my number. I will share my number 0715540246. They can call me or they can reach out to Vincent. I'll share Vincent number. I don't have it offhead. We can also help them if they can't find me.
Sawa sawa. Na mtafilm ama itakuwa tu stage act?
It is a stage play, then we'll have a film.
Kando ama hapo tu kwa stage?
No, stage play, alafu film baadaye.
Oh. Na umesema ni May ama?
Yeah, end of May.
So you have 2 months.
Yeah.
Okay.
Sawa sawa, that is the creative thing, eh?
Yeah.
Umesema ile ya humanity. Unapenda kusaidia watu. How do you do it? Uko na NGO?
Yeah, I run a bado iko process ya kuregister, kufanya registration because we were working with another organization. We were partnering. I was working with them. Then we had to change the name because the other name was not accepted by the people who registered the, yeah.
Wale mkifanya search. Yenye imekuwa accepted inaitwa?
Restoring Humanity Foundation.
Okay.
Yeah.
So, what's the process by the ya kuregister foundation? Una search alafu?
You have to go to the people who register societies, to the offices. You have to, yeah, yeah.
Oh, wako hapa Bomb Blast.
You also have to ensure that if it is a community-based civil society or a NGO, you have to also share that. You have to have a constitution of how things will run. So that is the basic process.
So sawa. NGO zimejulikana kama watu wanazitumia either kuosha pesa ama kukula pesa za watu wa majuu. So we, what's your motive na hii?
My motive behind the running the NGO, I started it, by the way, in 2020, 2021.
Oh.
We were having girls. I visited a school in Nakuru. Those girls could not even have sanitary pads. So there was that stigma and inhumanity. So through that, I went with another organization called Scora, and we conducted the health talk and educated those girls. So it really touched me. And then I came to realize that it is not only those girls who are suffering. We have street children. You can even give them maziwa or anything, then they'll be at least fine.
Oh.
So ikifika ni hapo mambo na kukulia pesa na kufanya wash wash, it is true there are those who are doing that, but to me, integrity really matters a lot. So I don't engage in silly things.
Okay.
Yeah.
So zile maybe project zenye maybe umesema mmefanya in the recent past zenye ulisema they were very successful ama zenye zimetouch your heart ni gani na gani?
I've been able to visit street children. I've been able to visit Nyumba la Wazee, Mombasa.
Oh.
I've been able to visit different orphanages. Yeah, I've also managed to visit Nakuru prison.
Oh.
So I've done quite a lot of activities.
Fiti na team?
Team, we are there, but most are volunteers. So we just have a basic structure, but most are volunteers because you see, pia ukisema unaweka team pia lazima pia ukuwe na venye unawalipa, huwezi waste mtu wa watu.
Oh. Yeah, kwa maintain.
Yeah.
Yeah, because now my next question was pia funding hizo activities. For example, if you want to go to Mombasa, how do you raise funds za kufanya hizo vitu?
To raise the funds, basically, most of the time I've been digging into my pocket, but pia I'm looking for people and companies we can partner with. For example, if you can find a company like maybe say that manufactures sanitary pads and we have the skills to educate, so we can also partner with them.
Sanitary pads.
They donate the sanitary pads, then we train the girls and mambo inaenda sawa. Basically partnering ndo I'm looking forward for.
Ndio the main thing.
Yeah.
So una post unaweka social media ama unaandika ma proposals?
Yeah, iko social media. You can look at in Instagram, Restoring Humanity Foundation. It is there. You can check our work there.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni fiti. Now to the main thing, politics.
Yeah.
Politics inakuwa considered a very dirty game.
Very true.
Why do you want to go into politics? Ama you've been there before?
In politics, I've basically been in campus politics in TUM. But that is not the reason why I'm going for politics. You see, while growing up, tumekuwa tukiambiwa we are the leaders of tomorrow. So as we sit and wait for tomorrow, there is a saying that say when wise people sit aside, then they are going to be ruled by fools. So we have been sitting aside and giving these people time, our elder fathers, the time, our elders, our fathers, our grandfathers, the time to change the society. But unaona venye mambo inaendelea Kenya currently, nothing is working because of poor leadership and governance. So tukiendelea kukaa kando tuseme tunaangalia, then we won't have a society in the future, and we'll be questioned by our kids and our grandkids.
Okay.
You are there. What did you do? So that is why I'm stepping in as a leader for senatorial seat in Kakamega. Yeah, and I believe if people really want change, it is now time for them to put us young people in those offices.
Kakamega County. County kubwa sana. Inajulikana kuna sukari pale, si ndio? Kuna sugar farmers, kuna mambo ya, I think, gold pia. Kuna watu biashara hapo na nini na nini. So wewe unaweza identify kama nani from the ground? Are you a farmer? Are you a gold miner? What's your background from Kakamega?
I really don't have a very strong background, but maybe I can use my parents' background. My father was a farmer, kwa akipanda miwa for a very long time.
Oh.
He also had a ni club, yeah, there in Chibale. But again, he was evicted, ndo miwa ipandwe. But at the end of the day, you'll find that the company failed terribly. So hata hizo vitu walipanda hawakuwa compensated and all that. So those are some
Ilikuwa shamba yake, alikuwa evicted.
Eh, alikuwa evicted. So hata sijui kulienda aje, tulifuatilia ikaendaenda hivi ikaachwa. But sasa unaona si babangu peke yake anaumia. Una find that wakulima wamepanda miwa, miwa inaenda up kuozea kwa shamba. So we want to be there. And when these politicians, I don't know what really happens when people get to power. They come in with very good promises and they show us that they are going to do something for us. But wakifika pale, they become totally different. Wengine wananunuliwa, they don't voice for the people. So that has been one of my prayer, that I really don't become like them. But basically wanaume wakulima wa shamba wa miwa wanaumia wengi sana. Wanapanda miwa na inaozea kwa shamba ama hawalipwi in time, so they end up giving up, na unapata hiyo ndo watu wanategemea kama livelihood, kusomesha watoto wao, hata kujikimu kimaisha.
So hiyo ni Mumias?
Yeah, that is Yeah, I'm from Mumias.
You're from Mumias constituency? Oh. Na tuko na lots of sugar companies there.
Yeah, we have several. Kuna Mumias Sugar, kuna Nzoia yuko Bungoma though, kuna West Kabras. Yeah.
So impact yao kwa ground iko aje? Because nikipita hiyo barabara unaona tu magari bado zinabeba miwa.
Yeah, zinabeba.
So
Zingine zinabeba, kuna zenye zinafanya, but mostly hata hazisiagiwi Mumias ama Kabras.
Zinapelekwa wapi?
Zingine sijui zinapelekwa Muhoroni ama zinapelekwa wapi. Yeah.
So unajua Mumias has been a very kwanza imekuwa kwa news sana. Tangu ile enzi ya kina Kidero, then Kabras came. Kumekuwa na stories like hizo sukari ziko hapo haziproduciwa hapo. They're just packaging there. Is that the truth?
Yeah, it has been said that some politicians even import sugar from abroad, then it is packaged in Mumias Sugars packets. But it is not something that I'm fully informed about. But it might be happening. Anything can happen in Kenya.
Yeah. So like if you walk me to the local village sasa ile kama kwenu mkipanda miwa. So siku hizi do you still do it? Wananchi bado wanapanda miwa?
Si watu wanafanya si wengi sana, ni a few, wale wenye bado wako na ile roho ngumu ya kupush.
Yeah, hawataki ku give up.
Yeah.
Oh. So hizo miwa walipanda nini apart from miwa? What else they can grow there?
Kuna mahindi in Mumias pia wanapanda mahindi kwa wingi. They produce a lot of maize and zingine pengine some rare chicken, even cows. Basically most people in Mumias are agriculturalists. Yeah.
Okay. Na history ya gold yenye ilipatikana nini recently in Kakamega? Ni constituency gani inakuanga na gold mingi?
Ikolomani ndo inajulikana kwa gold mining.
Oh.
Yeah.
How is it hiyo economy? Are people benefiting?
You see, whatever is happening, it is not good because most people are evicted from their rural homelands. Wanafukuzwa na hawapeani ile compensation. So maybe if the government could be at least, even if you want to evict people, because constitutionally the government is supposed to mine that gold. So if the government is to mine that gold, The constitution also says that these people must be compensated. So these people have to be given another shelter and all that, but you find that they are not given. Wakiitisha haki yao, then the police are being sent there, they are being tear gassed and chased away. Nothing, I'm telling you, we are really suffering.
So are you telling me ati gava imekuja imepata gold kwako ama inataka kupanda miwa in your compound, eh?
Yeah.
That's maybe a whole village. Si wewe peke yako, si ndio?
Yeah.
So I will compensate. I like to find more on such.
Hatuja from the
Hakuna hiyo process ya National Land Commission inakuja, mnaandikishwa majina, valuation inafanywa,
Sahi venye tunasema mambo kwa ground, wale wananchi wamekuwa na hata imekuwa kwa news.
ha?
They have been complaining, they have not been compensated. I'm not from Ikolomani, but I know that for sure that those people have not been compensated. And yeah, definitely.
Na land yao imechukuliwa na wameenda wapi?
Sasa that is the questions that maybe I'm not in the rightful position to answer.
Now you are the Senate aspirant, so yeah, hiyo swali ilikuwa nikuuliza baadaye, but sasa assume umeshinda.
Yeah.
So what will be the first thing utafanya?
So when it comes to the Senate, you see, you also need to know what are the roles, what are the constitutional roles of a Senate. So a senator basically he has three main roles. One, he has to oversight. That is one. Two, yeah.
The county. Yeah.
Two, he has to represent the people in the Senate, and in representation is where I have to bring the resources back to the county. And three, I have to legislate. I have to come up with policies that are going to help my people in the county. So basically what I can do is we can come up with strong policies zenye zitasaidia wale watu ndo wakuwe compensated vizuri.
But tuko na policies za compensation, baba.
Sasa what I can do is to continue voicing for it, kwa sababu unajua sahii nikikuwa hapa nikiongea kama hivi Shadrack, watu watanisikia, lakini when I'm in that Senate na niko na ile sauti, at least I can voice for that.
Tuko ziko. Huh?
So what I can say is I need these people to first help me to get to that position so that I can be able to voice for them. Sahii hata nikiongea, hata nikipiga nduru, nipige kelele, hawezi nisikia, lakini when I'm in that position of power, hata president asiponisikia, I can knock doors mpaka pale kwake. Sahii hata nikienda ICC, EACC niseme nenda kureport, they won't even, they will first of all, nilienda huko, they will ask me for an appointment.
Yeah.
Umekuwa meeting, wana promise vizuri, ukifika EACC wanakuambia tunataka appointment. So you see, now I'm very vulnerable, but nikikuwa in that position, maybe I can be able to voice for the people.
Yes. So ndio ufike pale kwa hiyo position lazima ukuwe na agenda na manifesto.
Yeah.
So what are your key agendas? Maybe tatu nne. What are your motivation? Yani manifesto iko inakuwaje? Ni nini unataka kuachieve?
Kwa manifesto yangu, my manifesto basically sina vitu si waongo kama wale wanasiasa wamekuwa pale. I want to go there. When I get to that office, first thing, I want to pass policies. And one of the policies is I want to pass policies that will ensure, unaona hizi bursaries zote zenye bursary inapewa MCA, bursary inapewa MP, bursary inapewa women rep, bursary inapewa governor, bursary inapewa president. So one of my manifestos when I am then in parliament as a legislator, nataka tupitishe policy ambayo ina do away with all these bursaries so that they can be consolidated into one thing. Ikisha kuwa consolidated into one thing, we have free education. After having free education, I've told you I'm also a creative. Unanielewa? So after watu wamepata ile free education, they basically education, masomo ishia hapo. Mtu akipata masomo kama sahii mimi niko na degree na mimi ni pengine ni venye ni mjanja kidogo, najua kufanya 1 2 1 2 ni nipate chakula kwa meza. So another thing these people need, they need that creation of employment. What I can say is the government, instead of kutoa 22,000 kupea vijana, they need to come up with sustainable projects. If you open up a car wash, let's say for example mimi open a car wash, hizo 22,000 za mpeana ni mingi sana. You open up a car wash, kuna wale vijana hawajaenda sana, hawajasoma sana. These people from this car wash, they can earn a shilling or two. By earning that shilling or two, watakuwa busy, they won't engage in these criminal activities.
They won't engage in drug and substance abuse. So basically, we want to come up with sustainable projects that can create employment for young people. Unajua hao watu wanaonanga tukiongea wanafikiria ni kama hatuna hizi idea. So we have basic ideas that we can come up with some hubs that can help these young people to earn. So that is my manifesto number 2. My manifesto number 3 is I always want to voice for justice. I want to voice for justice kwa sababu kuna watu wengi sana wanaumia hapa kwa sababu ya injustice. If all these bodies, we have three arms of government, let me tell you now. If we have three arms of government, we have the executive, we have the legislature, and we have the judiciary.
Yep.
If these three arms of government work independently, then we'll have a greater Kenya. Why? Because the judiciary has its power. It has to check to ensure that the constitution is being followed. It has to check the powers of the executive. Then it also has to come up. It has to ensure that the executive and parliament are working according to the constitution. But you find that these bodies are not working independently. So right now, parliament is being controlled. There is no way a president will come and say, we want this one to be the speaker. And because we want this one to be the speaker, sasa wanasema president ana dictate speaker. Then that house will never be independent. And when it is never independent,
Is it truly controlled ama ni allegedly?
It is not allegedly, it is truly controlled.
No.
If I may ask,
Example.
Which coalition was Moses Wetangula in 2022?
Wale Moses Wetangula si alikuwa na chama yake for the Ford Kenya.
But he was in a coalition. He was in a coalition.
Alikuwa NASA.
No, he was in Kenya Kwanza.
Yeah, Kenya Kwanza.
So for him to get that position, he was forced to be in Kenya Kwanza to support Ruto so that he can get the speaker.
Oh, yes, speaker.
Na working that way, ati Ruto ndo anadictate mtu anakuwa speaker ama president, si semi Ruto ama president yoyote mwenye atakuja hapo na dictate mwenye atakuwa speaker, then this work how these bodies cannot work independently. But zikikuja work independently, even the president himself can be impeached kama hafanyi kazi. But if he is controlling those houses, hakuna venye kitu yote itafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Umemention story ya employment huko of course Kakamega is a very big county kwanza. Si iko na constituency kama ngapi?
12.
12.
Yeah.
Kuna Shinyalu, Ikolomani, Khwisero, Likuyani, Butere,
Likuyani, Mumias West, Mumias East, Navakholo.
Yeah, Navakholo.
Yeah.
Okay. That's a very big constituency. Population iko very high.
Yeah, it is a big county, yeah.
So many needs za youth wa Kakamega ni mingi.
Yeah.
So ni nini you think inaweza fanywa? Assume sasa ushaingia ofisi, ilete impact immediately to the youth of Kakamega.
Yenye inaweza fanya ilete impact. These youth are skilled and they are very talented. Another thing yenye Kenya has a very good constitution. What people don't know is what is there in this constitution. For example, the county has its own budget for the youth, to cater for the youth.
Yeah, kuna Nyota, kuna Youth Fund, kuna
Hata tena na Nyota, kuna tu ya county inaitwa CIDP.
Hiyo ni gani?
Kuna tu ya county wanakuanga wamebajetia youth. Youth wako na allocation yao.
CIDP, Iti inaitwa C?
CIDP.
In full ni?
County inanipotea kidogo, but
Okay, inafaa kufanya nini?
Wako na allocation yao ya youth kwa hizo nani, kwa hizo hiyo annual budget ya county. Wako na budget yao yenye wanafaa hii ikuwe inafanyia youth.
Hiyo sijaisikia.
But sasa hawajui, na time wanaenda inaitwanga public participation, wana mostly hata wafuatiliangi, wajui nini iko hapa na hapa na hapa, wanapewa pengine 200 ama wanaitwa late na wanaenda.
Oh, yeah.
So kitu naweza fanya ni kusaidia wale youth ni kuhakikisha hizi pesa zinakuwa allocated kwa youth, zinafanyia wa youth kazi.
Ni project gani haswa unaona ikifanywa pale, assume the money now?
Projects ni mingi, hata mtu anaweza fuga kuku. Unajua si lazima uandikwe kwa ofisi ndio ukuwe unafanya kazi. So wakikama up na little projects kama kufuga kuku, kupanda miwa, kama kuna creatives, we can support them. Yeah. And I'm already supporting some.
Wananya support ni anywhere ama are you doing a project in Kakamega?
Si nimekwambia I'm doing, si nimekwambia I worked with some youth. Tulikuwa able, kuna wenye walianza project yao huko Kakamega tu. Walianza project ya kufuga kuku.
Okay.
Yeah.
Na iko successful hadi saizi?
Sasa hii bado inaendelea, but unajua business ina take some time ndo uanze kuona hizo dividends.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na infrastructure, mabarabara pale ziko aje, stima, hospitali?
What I can say, haziko vizuri sana. Haziko vizuri. The previous governor really tried.
Oparanya.
Yeah, Oparanya really tried. Huyu wa sahii pia amejaribu kidogo.
Sasa anaitwa
Anaitwa Baraza.
Baraza si ni engineer ama? Alikuwa Ketraco kitambo.
Sijui ni nini. Sijui. Lakini pia kuna venye hajawajibika sana.
Alikuwa msee wa Ketraco, eh.
So pia akaze kamba. Unajua pia uongozi si ngumu, lakini si rahisi, lakini akaze kamba, ahakikishe zile projects at least hata zenye afanye vitu zinaonekana. Pengine anafanya na si hatuoni, sijui, lakini sijaona kitu ya maana amfanye.
Apart from even governor, si hata president alikuwa huko. Kama ni barabara, kuna hii barabara sijui ya Malinya, Kaimosi, Shamakoko, ile yenye alisoma majina mrefu. Which was alisema sijui atapeana 21 billion huko. Hiyo barabara imeanza?
Sidhani kama imeanza. One thing with our president, he promises heaven. Hapo kwa kudeliver Hapo kwa Hapo kwa kudeliver ndo bado.
Watu wa ground, unajua? I think imeanza. Ah, tuta confirm. I think imeanza. Pia kuna mambo ya stima huko. Na of course kama county vitu kama ya hospitali, Oparanya alifanya kazi fiti sana.
But sahii hospitali haifanyi kama level 5, wako na shida ya dawa.
I think dawa inafaa kuwa ni county inanunua ama ni national government?
Ni county iko in charge ya hospitals. Si national government.
Okay. Sawa sawa. Na Kakamega by the way tunakuanga na university huko. Kuna Masinde Muliro.
Yeah, we have Masinde Muliro University.
Kuna I think ma KMTC kadhaa, ma technical institutes.
Yeah, na KMTC mingi. Yeah.
Watu wanasoma.
Yeah.
So ni kazi ndo unafaa uwatafutie kama senator.
Yeah, kazi ndio challenge kubwa ina face.
Walikuwa wanatoka Kakamega High na shule za huko nini. Siku hizi sports iko aje usaidia Kakamega? Watu wanacheza rugby bado no, na football?
I think mambo zinaendanga zikichange. Sahii kuna Misingu pia imekuja vizuri. Kuna pia hiyo Kakamega High bado iko pia inafanya fanya. Kuna St Peters.
Oh.
Yeah, so I think mambo ya michezo kama ni high school huwa inabadilika badilika. Yenye naona inafifia ni hiyo kama Homeboys, which hiyo ndo ni club ya Kakamega. Hiyo ndio inakuanga kwa FKF.
Iko ligi gani sasa?
Iko FKF bado.
Oh.
But naona wameshuka shuka chini sahii, hawana ile mbwembwe kaa kitambo.
Okay. Na FC?
FC Leopards. Yeah, pia hiyo ni yetu, tunajivunia. Wanajaribu, wanatia bidii. Tunawaombea mema man. Tunataka washinde at least, hata tushinde hii ligi yenye inakuja.
Sasa wako namba gani?
Sasa wako namba 2.
Okay. Number 1 ni?
Gor Mahia.
Ah, najua hiyo mambo ya mjukuu. But tunaombea mazuri. Kuna mtu wa Kakamega High anacheza FC sasa hivi? Mjukuu. Ama hatujui? Sawa sawa. So pale kwenu of course Kakamega ulikuwa umemention akina senator, not senator, speaker. Wetangula si ni wa Kakamega County?
Wa Bungoma actually.
Wa Bungoma?
Yeah.
Khalwale?
Khalwale ni wa Kakamega.
Akina Oparanya?
Oparanya pia ni wa Kakamega.
Yeye ndiye alikuwa former senator. So kuna mtu yeyote kwa politics, hata kina Masinde Muliro si ni wa Kakamega?
Yeah.
Kuna mtu hapo pengine mwenye sasa is a big politician in Kakamega mwenye amekuinspire? Unaweza sema yule ni role model wangu in politics.
Hapo sioni. Oparanya alijaribu, lakini sioni yoyote.
Hakuna?
Oparanya alijaribu, alifanya fanya kazi. Lakini hawa wengine ni hao wengine watu wako pale kwa matumbo zao. Hata Oparanya pia simsifii sana, lakini ali
But sasa leta maendeleo.
Eh?
He brought a lot of development in that county.
Yeah, alijaribu. We give him credit for that, alijaribu. Yeah.
Na Khalwale hakuna kitu amefanya ikakubamba, maybe ile ilikuinspire?
Khalwale ameanza na MP. You know, amekuwa MP for some terms.
Ikolomani, si ndio?
Akakuwa senator. What he does best ni kupiga kelele, but hakuna mtu anasaidia. Sidhani kuna mtu Khalwale amesaidia. Hata huko Hata watu huko kwao wanasema choo peke yake hata akiwa MP ya kujenga.
Hiyo miaka yote? Choo, si alikuwa na CDF?
Hakujenga hata gate.
Wanasema hata choo peke yake ya kujenga. Sasa watu wa kwao ndo wanasema hivyo.
Hiyo ni ukweli, watu wa Ikolomani. Ala. That's very interesting.
Lakini shida ya siasa ya wao na siasa tuko nao wako hapo kwa sababu ya matumbo zao.
So in politics nani anakuinspire basi?
Hata Oparanya sahii ampotea. Sahii ni CS but hakuna kitu anafanya ya maana.
By the way, ni CS wa
Ako cooperatives.
Cooperatives, eh?
Yeah.
Hakuna maendeleo mwaleta huko kama CS wa kwenu?
Anatuambia tulipe Hustler Fund, hiyo ndio kitu ametuletea.
Yeye ni msimamia Hustlers Fund. Oh. Sawa sawa. So ukienda pale Kakamega uanze ku so meaning so nini, umelelewa huko?
Eh, nimelelewa Kakamega. Nikasomea Bungoma, alafu tena nikasomea Mombasa.
High school ama primary ndio umesomea nje?
Kuanzia high school nilitoka nje kidogo, lakini sasa si ni nyumbani, nilikuwa naenda shule na narudi nyumbani. Nilisomea Kibabii High, then nikaenda TUM. Alafu pia nimekuwa kuwa huko nikisikiliza watu wangu.
So basically umelelewa huko tu, nini, shule ndio ulikuja huko?
Yeah.
Okay. Familia yote kila mtu ako huko, nini huko?
Eh, wako huko.
Sawa sawa. Anyway, profile yako ni kubwa, so you have a lot of things to do.
Yeah.
So 2027, chama by the way, kabla nisahau. Tunaenda na chama gani?
Chama bado tunapimia pima joto. Kwa sababu hii siasa ya hii sahii dynamics ya 2027 ni ngumu kidogo, kwa sababu unaweza sema acha nitafute basi niende na UGM, upate wananchi wataki UGM. Wanaweza amua uende na ODM, wataki ODM. Sasa ukisema uende na UDA ndio umeharibu kabisa. Sasa tunataka tuone wananchi wanataka nini kwanza. Tukishajua wanataka
Sasa hii ukiangalia tuko wapi watu wa Kakamega? Tuko Kenya Kwanza, tuko United Opposition.
Kakamega kuanzia kitambo, Kakamega ni kama Gen Z. They don't owe allegiance to anyone. They don't commit. Kwa sababu kura mingi za Kakamega ikifika ni kupiga nationally, they are really divided. Huwa wapigii mtu mmoja. Utapata UDA imeenda na kidogo, ODM imeenda, but kitambo ilikuwanga ngome ya ODM. Raila alikuwa anachukua kura mingi sana za Kakamega. Yeah, but sasa hii mambo imebadilika. Yeah, hatujui venye wataamua.
Wewe sasa hujaanza kujialign na any nini saizi?
Saizi nafanya consultations, naangalia ni gani ambayo ina align na my values and principles, then pia ni gani ambayo wananchi wanataka.
Okay. Unajua sasa ni 2026.
Yeah.
Kura ni next year.
Siasa, siku moja kwa siasa ni refu sana.
Sawa sawa. Haya basi tunakutakia mazuri 2027. And I'm happy, unajua there are so many youths sasa hivi wamejitokeza wanataka kusimama hizi position, which is a good thing, eh?
Yeah.
Let's see how it goes 2027, si ndio?
Yeah.
Tukimalizia, closing remarks kwa wafuasi wako wa nini? Wa Kakamega.
My closing remarks to watu wa Kakamega ni siku zote tutakuwa na shida na matatizo na hiyo yote, na pia siku zote tutakuwa na wale watu ambao watakuja wanataka kusaidia zile shida na zile vitu zote. So kitu inatusumbua sana, acha niongelee viongozi wengi ambao ni vijana, yenye inatusumbua hata si hawa viongozi wako pale. Shida yetu kubwa sana ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida leo ataenda aseme anataka handout ya shilingi 200, 300. Ni sawa, huyu mwanasiasa atang'ang'ana akupee hiyo handout, lakini at the end of the day atarudi kwa ofisi arudishe zile pesa zake, alafu sisi tubakie kwa mashida na kulala njaa na tukose development and all that. Lakini kitu sisi tunawaambia ni angalia ideologies, look at the person, angalia character, ensure is a person of who is transparent, who is accountable and is a person of integrity. Sahii tuko na ile tuko kadi nini nini, usipigie mtu, usiende tu ati slogan two term, one term ama what term you want. Angalia wale viongozi ambao tunaanza. Shida tuko nayo Kenya kubwa si president. Inaanzia kwa MCA, MP, senator, governor ndio ifike president. Kwa hivyo hata tukilia tunateseka, si president peke yake. Uliza MCA wako anakufanyia nini? MP hizo pesa za CDF anafanya nazo nini? Huyu senator anafanya oversight? Ule governor anafanya kazi anafaa kufanya? So chenye naweza ambia watu wa Kakamega ni usiangalie Usiangalie kuna wengi wanasema, "Oh, miaka, oh, pesa." Usiangalie hizo zote, angalia those ideas and the leadership skills and qualities in a person. Hiyo ndo naweza sema kwa hayo, na nimeshukuru sana.
Ah, fit sana. Sisi tunakutakia mazuri. 2027 manze, all the best. Kama kawa manze, thank you for joining. Kusikiza hadi saa hizi. Stay tuned for the next one.
Yeah, asante.